Nyuma ya kamera yuko Joel Ngasa na nimeamua kumtembelea ama kumtafuta mfanyabiashara ambaye alivuma sana kipindi cha nyuma hapo kutokana na lile varangati ama vurugu ambayo ilijitokeza kati yake yeye pamoja na watu wa TRA, hasa kuhusiana na madai ambayo alikuwa anayadai TRA. Mwisho wa siku aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli akatolea tamko kwamba huyu bwana alipwe, lakini pia agizo hilo likaenda moja kwa moja kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa wakati huo, akaambiwa alitekeleze ili kuhakikisha kwamba huyu bwana analipwa. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bado yuko madarakani katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 17 ya mwezi huu Mei mwaka 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa akizungumza na wafanyabiashara baada ya kuwa na mgomo wa siku tatu kama sio nne mfululizo, wakitaka mambo yao yaweze kufanyiwa kazi. Sasa katika zungumza, wakati anatoa majibu ya jumla, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tukamsikia akimtaja Ramadhani Mtunzwe kwamba jambo lake linashughulikiwa kwa kibali maalum. Sasa sisi ambao tunafahamu sakata lake tukashtuka kidogo, ambapo tulidhani ya kwamba tayari alikwisha lipwa zile fedha ambazo anadai kulipwa na TRA. Sasa alipozungumzwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, anasema kwamba suala lake hata muita pale mbele kuzungumza kwa sababu suala lake linashughulikiwa kwa kibali maalum. Tukaona hapana, ngoja tumtafute, na sasa niko naye hapa. Habari yako?
Salama, habari za siku?
Nzuri, kwema?
Namshukuru Mungu.
Ehe. Unaendeleaje kwanza?
Kwa kweli naendelea vizuri. Namshukuru Mungu maana bado niko hai.
Nasikia da ulishakimbia.
Da kwa kweli nimekimbia kulingana na hali halisi ya swala langu lilikuwa ni gumu sana. Halafu lilikuwa halina mwelekeo mzuri kwangu kulingana na watu ambao nilikuwa nashindana nao narumbana nao, kwa hiyo lazimika sasa nikaende nikapumzike kwanza mikoani.
Hivi ni kweli ilifikia kwenye hali ngumu hivyo kwamba mpaka ukaamua kuhama da kibiashara na kuhamia na kuachana na biashara da kuhama kabisa?
Ilibidi nifanye hivyo niende sasa kwanza nikapumzisha kichwa. Kwa sababu unafikiri maafisa wa TRA ndio wanatusimamia sisi wafanya biashara. Sasa kama ndio wasimamizi wa sisi wafanya biashara, sasa napofikia hatua mnaingia kwenye uadui mkubwa kiasi ambacho kinasikitisha, kinaondoa matumaini kwa wafanya biashara wote. Kwa kweli niliona sasa nikienda mikoani kule naweza nikakaa kwa amani kuliko ambavyo nilikuwa naendelea kukaa hapa Dar es Salaam.
Sawa. Hebu Ramadhani tuambie swala lako limefikia wapi?
Swala langu nafikiri kama mlivyolisikia jana, kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani ametamka kwamba swala langu mimi limetolewa kibali maalum liko linashughulikiwa. Kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndio mtendaji mkuu wa serikali, kwa kweli limenitia faraja mimi, nimelipokea vizuri. Kwa ninachokiomba sasa, ili sasa liweze kumalizika haraka na mimi niweze kufanya nini, kurudi kwenye biashara kama nilivyokuwa zamani. Maana sasa hivi mimi sifanyi biashara. Sasa hivi natafuta hela ya kula. Kwa sababu mtaji wangu wa kufanyia biashara wameushikilia hasa ni mwaka wa 7. Ina maana ziko mikononi mwao. Nimefanya jitihada sana ya kufuatilia niweze kulipa pesa zangu. Kwa kweli ikawa ni mtihani kwangu.
Sawa. Nini hatua ambayo inaendelea sasa hivi?
Hatua inayoendelea sasa hivi kwa kweli nina matumaini kwamba kwa kuwa waziri mkuu amerudi kugusia swala langu na kusema kutolewa kibali maalum, nimefarijika na limenipa faraja mimi. Kwa sababu ya nini? Kulingana na kauli ambayo mwezi wa 10 mwaka jana nilikutana na kamishna mkuu, tukazungumzia juu ya swala langu kutaka niweze kufanya nini hatimaye ya kulipwa pesa yangu. Alichonitamkia kamishna mkuu Bwana Kidatu aliniambia kwamba Ramadhani, una haki zote za kulipwa juu ya swala lako, lakini tatizo tu nikisema mimi kwanza nasema mimi pale sasa hivi nimekabidhiwa ile ofisi ni mgeni, waliokuwepo ni wenzangu. Sasa nikisema kwamba nikulipe, niandike kibali ulipwe, itakuja kuniletea baadaye shida, kuonekana kuna kitu kilifanyika nyuma ya pazia. Sasa ili niweze kukulipa kulingana na faini iliyokabidhiwa lilivyo, ni wewe ufanye jitihada ya kumtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aidha umtafute Waziri Mkuu, lirudi litolewe tamko tena la wewe kulipwa. Litakapotolewa tamko siku hiyo, mimi siku hiyo nitaandika kibali na uweze kulipwa haki zako zote. Sasa kwa kauli yake hiyo nikasema kwamba basi ngoja nifanye jitihada ya kuweza kufuatilia ili niweze kufanya nini, kupata nafasi hiyo. Ila sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namshukuru, jana limeweza kujitokeza. Kwa kauli hiyo aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi haitofautiani na alichokuwa amekishauri kamishna mkuu wa TRA.
Okay. Sawa. Sasa Waziri Mkuu ameshazungumza. Nini hatua ambayo wewe utaifanya kuanzia hapo?
Mimi sasa hivi sitegemei kufanya hatua nyingine yoyote ile. Nachokitarajia tu sasa hivi tu ni muombe tu labda Mheshimiwa Waziri Mkuu, aidha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala langu hili waliwekee sasa umuhimu ili niweze kulipwa haki zangu haraka, ili na mimi ziweze kunisaidia, kwani nimeteseka muda mrefu, nimeumia mimi muda mrefu na familia yangu. Halafu pia hili swala la kwangu mimi ni ndio tatizo kubwa la wafanyabiashara na serikali yetu, kupitia kwa wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara wale watu uliouona jana pale, wengi sana kilichowaumiza na kilichowanyima imani mpaka kufikia hatua hii ya kauli inapatikana kwamba kauli zinazotolewa na viongozi wa ngazi ya juu inaonekana ni kauli za kisiasa. Sababu ni swala langu mimi, kwa sababu lilipotolewa maelekezo na mheshimiwa aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilipwe haki zangu, hawakuweza kulipa. Kwa wafanyabiashara ni wengi walikuwa wakinipigia simu, wengi wanafuatilia kujua nilishalipwa. Sasa napoambia sijalipwa, kweli nawakatisha tamaa, ambapo hata viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara na washukuru, wana ushirikiano mkubwa sana na mimi. Nao pia swala hili linawaumiza sana juu ya uongozi wao, kwa sababu walitamani na wao mimi kama mfanyabiashara wao niweze kulipwa haki zangu, niendelee kufanya biashara kama nilivyokuwa nafanya biashara. Kwa na uongozi wao, na maana kwamba unaonekana kwamba kweli tunaowaongoza tunawatendea haki, wanapopata matatizo tunawasimamia na matatizo yanakwenda vizuri. Kwa hata siku ya jana walitarajia kwamba mimi nipate nafasi niweze kuongelea swala langu ili liweze sasa kufikia mwafaka na kutolewa maelekezo, na ikiwezekana jana ile ile maana litolewe na tamko na muda ambao tayari wewe limekamilika swala langu. Lakini sasa kilichojitokeza kwenye mkutano jana sio kwamba mimi nilikuwa sipo. Kwenye mkutano ule nilikuwepo, ila isipokuwa tu sasa naona kulikuwa kuna maandalio maalum. Kama mnavyonijua mimi nafahamika sana na swala langu linaonekana naposimama kuongea na kwenye halaiki ya viongozi wa ngazi za juu ama kwenye vyombo vya habari linagusa watu wengi, kwa sababu ninachokuwa nakizungumza ni ukweli wa yale ninayokutana nao, ninapokutana nao na kuongea nao, tunafikia mwafaka, tunakubaliana, lakini baadaye wenzangu wanageuka, wanahama kwenye makubaliano tulikuwa tumekubaliana ama kwenye mkataba ambao tumefikia kwenye majadiliano yale, yani tunapeana matumaini, yale matumaini hayafiki nini? Hayafiki mwisho. Kwa hiyo watu walitamani sana jana swala langu liwe kama ndo mfano katika kero, katika jitihada zote ambazo tunajaribu kufanya biashara kujikwamua, halafu tunakwamishwa na huku chini kulingana na kauli zinazotolewa na viongozi wa ngazi za juu, halafu huku chini wanafanya nini? Wanapuuzia kauli za wakubwa wao wa kazi. Kwa hiyo nilipofika pale, nilichokutana nacho ile halaiki uliyoona ya wafanyabiashara kubwa, kwanza walivyoniona walifarijika sana na walifurahi sana kuwepo mimi, na walitarajia kwamba lazima mimi nitafanya nini, nitapata nafasi nizungumze. Lakini pale nilipofika tu kuna baadhi ya watu ambao walinipokea, bwana wewe ndio Ramadhani Hamisi, ndio leta TRA vipi, alishakulipa bado? Kwa hiyo mimi pale nilienda kuwekwa kwenye safu ile ya nini, ya viongozi. Kwa hiyo nilikuwa jukwani, ndio maana hata waandishi wa habari hamkuweza kuniona jana na nini. Kwa sasa na hata waziri mkuu alivyokuja, alikuja tayari nimeshakaa kwenye kule kuna wanapokaa viongozi. Kwa hiyo yeye akawa mbele, mimi niko nyuma. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba kumbe kuwekwa kwangu mimi kule nyuma kule kwenye kwa viongozi Nilitakiwa na maana kwamba waziri mkuu nisije akaniona kule kwa wafanyabiashara, nikaja nikanyosha mkono, nikaja nikazungumzia swala langu. Kwa nilivumilia na nilikubaliana na hayo. Baadaye tumekaa, baadaye waziri mkuu alivyofika pale akafunguliwa mkutano, akaanza kuruhusu hoja zifae nini, watu waanze kutoa kero zao na nini, watu wakaanza kuongea. Walivyomaliza sasa mimi nikaendelea kuvumilia kwa sababu tayari nilikuwa nishahidiwa kwamba nitapata nafasi na mimi tayari ya kuzungumzia swala langu. Nikasema nisifanye haraka kwa sababu nishaambiwa wewe nafasi yako ipo, itakapofikia muda wacha wachangie kwanza wengine, itakapofikia muda na wewe utapewa nafasi ya kuchangia. Nikasema sawa, nikaamini na kulingana na sehemu ambayo nilikuwa nimepelekwa kwenda kukaa. Kwa hiyo nilikaa dakika za mwisho wakati wanaongea hasa, wakaongea hasa wafanyabiashara wakamaliza kutoa kero zao. Ikaingia kipindi kile cha watu wa viongozi waliotoka mikoani. Wakaongea nao wakamaliza. Walivyomaliza sana subiri na kwa mbona ile nafasi niliyoambiwa nafasi yangu ipo, mbona muda unazidi kuisha na tumeingia kwa upande wa viongozi, na maana kwamba huenda hapa sasa nilishauzwa ili nisifanye nini, nisizungumze. Kwa nilivumilia, baadaye nikaona hasa hapa kumbe hapa ni kuletwa kwangu huku ni kutaka swala langu lisijulikane wala nisiweze kuongea kwenye halaiki ya watu wakanisikia. Kwa nilichokifanya niliamua hasa kutumia na mimi sasa ujasiri, nikanyosha mkono, ninyosha mkono nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilivyotamka tu hivyo nikaona wale viongozi wote walikuwepo pale wakageuka kuniangalia mimi, hafu wakanifuata. Walivyonifuata vipi? Nikamwambia jamani, mimi ni mfanyabiashara yule ambaye alikuwa na mgogoro na TRA. Sasa naona sasa huku nimekuja mimi nimefichwa ili nisije nikaonekana, kwa sababu niliambiwa kwamba nitapata nafasi na mimi niweze kufanya nini? Kuchangia na niweze kuongea swala langu ili niweze kujulikana kama lilishamalizika au bado. Sasa mbona muda unaisha alafu sio nafasi sipewi? Kuona mimi nataka niongee. Sasa pale ndio waliponiambia kwamba bwana, wewe swala lako siliongee hapa, wewe swala lako wewe subiri. Hiki kikao kimatakuja ofisini kule tuongee tulimaliza. Nikamwambia hapana, na mimi nataka leo hii ndio nafasi yangu ya mwisho ambayo ina maana kwamba waziri mkuu asikie kama na mimi sijalipwa, kwa sababu hata Ijumaa tatu alipokuja kuongea na wafanyabiashara kuwaomba Ijumaa tatu atakuwa na mkutano, katika mambo aliyogusia nilisikia anagusia swala langu. Kuna mfanyabiashara wakati kuna mgogoro tulikutana nao 2017 wafanyabiashara na TRA, tukayamaliza mgogoro huo na basi tukaelekeza na utekelezaji, watu kaanza kulipwa na haki zao, ila kuna mfanyabiashara mmoja yeye aliendelea kulalamika kwenye vyombo vya habari, akalalamika, baadaye tukasikia kimya kwa sababu tujui kama alishalipwa ama bado. Nikamwambia hasa kwa leo sasa ndio natakiwa ajue sijafanya nini, sijalipwa ama nilishalipwa. Kwa hiyo niliwasema bana wewe usiongee tu, nikamwambia lazima bana, nikakuwa nikaziuliwa nisiongee chochote. Nikamwambia sikilizeni, kama mnileta huku kunificha ili mimi nisiweze kuongea chochote kwa waziri mkuu nisije akaniona, sasa yani itakarukua liwe mimi sasa nafanya nini? Nitaendelea kumuita tu anione na mimi niongee. Ndio pale sasa kabidi sasa nikapelekwa tena pembeni, baadaye nikafuatwa tena, kabidi akaitwa na kamishna uzuri alikuwepo pale. Kuna dada mmoja hivi kamsaidizi wa kamishna akaitwa, na kamishna mwenyewe akaitwa akasema na swala Ramadhani, akasema sasa Ramadhani asiongee hapa, kesho tutakutana ofisini, aje kule ofisini tukae tuongee, tujadiliane swala lake. Tulimaliza. Nikamwambia hapana, naomba na mimi ile nafasi niliyoahidiwa niweze kuongea ingawa hata dakika moja. Ndio akasema basi Ramadhani, hebu vumilia basi, tumpe tupeleke tuandike kimemo kiende kwa waziri mkuu angalau upate hata dakika moja. Nikamwambia mkifanya hivyo basi haina shida. Na kweli pale sasa baadhi ya walikuwepo wakaandika, wakaanza kuandika karatasi kwa kupeleka kule kwa waziri mkuu. Ikabidi sasa nikamwambia na mimi huku sikai. Pale pale nikaondoka nikasema na mimi naenda kukaa kule kusema mbele ya kule kuliko wafanya biashara, na nisipopata nafasi hiyo tanyosha tu mkono, lazima nitalipigia kelele na mimi niweze kupata nafasi. Bahati nzuri nilivyotoka nilivyokwenda kule sasa hizo dakika za mwishoni, nafika tu kule aliko wafanya biashara, nikaanza na kunyosha mkono kama dakika mbili tu, nikaona waziri mkuu tayari anafanya nini, anachataja issue yangu. Akasema kuna swala nimepata nani proposal ya swala, kuna mfanyabiashara Ramadhani Ntunzwe, swala lake liko linashughulikiwa, kumetolewa kibali maalum kwa ajili ya kushughulikia swala lake, kwa hiyo hakuna haja ya kuja kufanya nini, kuongea. Kwa hapo alipolizungumza na mimi nikafarijika na nikajua hasa taarifa amejua kama mimi sijafanya nini, sijalipwa. Kwa hiyo nimuombe tu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anisaidie sasa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, nipewe haki yangu, nilipwe mali zangu. Pia na waziri mkuu, kwa kuwa tena amerudi kulikumbushia na swala lilianzia kwake, asiishie tu kutamka kwamba nilipo na kibali kimetolewa, afuatilie ili swala liweze kufanya nini, liweze kumalizika, nipewe haki yangu. Kwa sababu kwanza swala la mimi na mgogoro wa TRA ndio kikwazo kikubwa kwa nchi hii Juu ya wafanyabiashara wote Tanzania nzima. Mimi ndo napigiwa simu, mimi ndo nawasiliana na wafanyabiashara walioko humu mikoani, vijijini, wapi, kujua swala langu linaendelea. Na ukiongea na mtu ukimwambia bana, nasema kwa kweli sasa hii imekuwa ni hatari, hakuna mfanyabiashara tena aliyoko salama. Kama kweli kauli ilitolewa na umenyanyaswa kiasi chote, umefanyiwa unyama mkubwa huu mpaka leo hujalipwa, kwa wafanyabiashara wote, na maana hakuna aliyoko salama. Kwa hiyo swala langu nafikiri kwa nchi hii kwa kweli ni kikwazo kikubwa sana kwa sekta ya biashara.
Sawa. Mimi ni kushukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia ni kupongeze kwa hatua na jitihada kubwa ambazo unazifanya. Kwa sababu hiyo basi tunaamini kwamba sasa serikali inalishughulikia na tunatumaini watalifanyia kazi kwa haraka.
Na mimi nitashukuru sana, na mimi natamani iwe hivyo, na sio mimi tu, hata familia yangu natamani, hata ndugu na majirani waliko karibu pia. Mimi sio kwamba sina watu, nyuma yangu kuna watu, umeelewa? Nyuma yangu kuna nini? Kuna watu ambao wanaumia juu ya swala hili. Wanaumia.
Sasa familia yako iko wapi sasa hivi?
Familia yangu kwa kweli ninayo kijijini.
Umeiondoa da?
Nimeiondoa da.
Nikushukuru sana.
Haya, na mimi nakushukuru sana. Pia nashukuru kwa ujio wenu kwa kuweza kunitafuta tena kujua kinachoendelea. Na niendelee kushukuru tu vyombo vyote vya habari, mlinipigania sana juu ya swala langu. Mlinipigania sana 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 kupaza sauti ili liweze kumalizika. Na kwa kweli kwa kazi mlioifanya, na muendelee na kazi yenu vizuri, na muendelee kuwasaidia na watu wengine wenye matatizo kama mimi pia, wanapowaona na nini au mnaposikia matatizo yao, pia nao muwe nao karibu, muwasaidie, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari ndio mnaweza ndio vyombo rahisi ambavyo vinaweza kuibua masuala yaliyojifichikana huku chini.
Sawa sawa.
Nawashukuruni sana.
Asante. Mtazamaji wa MwanaHalisi, huyu ni Ramadhani Ntunzwe na ambaye ni mfanyabiashara maarufu kwa jina la Babu Rama, ambaye amekuwa akifanya biashara zake pale Kariakoo. Sasa baada ya mgogoro wake na TRA, tunaona amehamisha familia yake, haipo hapa na ameenda mikoani.